Rais wa Marekani Donald Trump amesitisha misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine kufuatia mzozo wake na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wiki iliyopita, amesema afisa wa ikulu ya White House. Rais Trump amekuwa wazi kuwa anataka amani. Tunataka pia washirika wetu wajitolee kwa lengo hilo. Tunasitisha misaada yetu na kuikagua ili kuhakikisha inachangia katika suluhu, alisema afisa huyo siku ya Jumatatu akizungumza na sharti la kutotajwa jina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ikulu ya White House haijaeleza aina ya kiasi cha misaada itakayositishwa au muda wa kusitisha utadumu kwa kipindi gani. Pentagon pia haijatoa maelezo zaidi. Ofisi ya Zelensky haijatoa majibu kwa maswali ya Reuters kupitia ubalozi wa Ukraine huko Washington. Hata hivyo, imekuja baada ya Trump kupindua sera za Marekani kuhusu Ukraine na Urusi alipoingia madarakani mwezi wa Januari na kuchukua msimamo wa urafiki zaidi kwa Moscow. Haya yanakuja baada ya mabishano makali kati ya Trump na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa, ambapo Trump alimshutumu kwa kutoshukuru vya kutosha kwa uungaji mkono wa Washington katika vita vya Urusi. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa na matumaini chanya ya kuondoka katika ikulu ya White House Ijumaa baada ya mazungumzo chanya na Donald Trump ambayo yangekamilika kwa kusainiwa kwa makubaliano ya madini ambayo yangeipatia Marekani umiliki katika mustakabali wa Ukraine, ingawa si hakikisho la usalama kamili kwa Ukraine. Badala yake, Volodymyr Zelensky alikabiliwa na maneno makali mbele ya vyombo vya habari vya kimataifa baada ya Rais Trump na makamu wake JD Vance kudai shukrani zaidi kwa msaada ambao Marekani imetoa kwa miaka mingi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alijibu mapendekezo kutoka kwa washirika wake hao wenye nguvu zaidi kwamba anapaswa kufanya juhudi zaidi ili kukabiliana na Vladimir Putin kuhusu kusitisha mapigano. Walimjibu kwamba alikuwa akidhihaki. Zelensky alielekezwa hatimaye kuondoka ikulu ya White House mapema kabla yeye na Trump hata kufanya mkutano na waandishi wa habari kama ilivyoratibiwa. Na mkataba wa madini ambao ulikuwa ukitangazwa na kupigiwa upatu na pande zote mbili siku hiyo haukuweza kusainiwa. Rudi wakati utakapokuwa tayari kwa ajili ya mchakato wa amani, Trump aliandika kwenye mtandao wa kijamii kabla ya gari la Zelensky kuondoka. Kulikuwa na maneno kadhaa ya mivutano mikubwa katika mkutano huo. Baada ya mkutano huo, Rais Trump alimtaka Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuweza kumwomba radhi kwa kile kilichotokea kuwa na mabishano makali katika ikulu ya White House. Hata hivyo, katika nusu saa ya mazungumzo ya amani na taratibu mwanzoni, mvutano ulianza kuzidi katika ofisi ya rais wakati Vance aliposema njia ya zamani na ya mafanikio ni kushiriki katika mchakato wa kidiplomasia. Hicho ndicho anachofanya Rais Trump, alisema JD Vance. Zelensky aliingilia kati akirejelea uchokozi wa Urusi katika miaka ya kabla ya uvamizi wake miaka 3 iliyopita, ikiwa ni pamoja na kushindikana kwa usitishwaji mapigano mwaka 2019. Hakuna aliyemzuia, alisema, akimaanisha rais wa Urusi Vladimir Putin. Diplomasia gani hiyo JD unayoizungumzia? Unasemaje? Alimuuliza akisema rais huyo wa Ukraine. Majibizano hayo yakawa na wasiwasi na Vance akajibu, aina ambayo itamaliza uhalifu kwa nchi yako, ndiyo diplomasia aliyokuwa akimaanisha. Bado hatua zaidi zinatarajiwa kutolewa taarifa rasmi kwa serikali ya Volodymyr Zelensky hapo Ukraine juu ya kauli za Trump za kumtaka aombe msamaha, lakini pia kumtaka atakapokuwa tayari arejee Marekani kwa ajili ya kusaini mkataba huo. Wakati huo pia hatua hizo zikisubiriwa, Rais Volodymyr Zelensky alifanya ziara kuelekea Ulaya katika taifa la Uingereza ambako alikutana na maafisa mbalimbali wa serikali ambao pia walikuwa na mazungumzo mbalimbali yenye mrengo huo huo wa kusitisha mapigano baina yake na Urusi.